Jumba la Vipaji na Fani Media.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Akanda TV.
Mama, kakae basi.
Ah, tukale.
Kakae.
Haya. Haya.
Mama, ungekaa pale, ungekaa pale kwenye kiti. Kaa kwenye kiti mama.
Sitajagwa.
Ah, wangu mama, wewe kaa tu.
Haya.
Kaa alafu eleza shida yako. Mama, eleza shida yako basi.
Ndo nija. Maana nisikili tangazo kwenye redio kuna ajira.
Ndio.
Kwa hiyo nija wangu.
Sasa mama, ni kweli tangazo la ajira limetoka, lakini kwa watu maalumu na nafasi maalum. Lakini kabla hatujaulizana mbele, naomba ungejielezea binafsi alafu tujue tunafanya nini.
Ah, haina shida kujielezea tu. Maana hapa mie ni vaya kanga, nguo na mkoba wangu wa vyeti.
Mama, utaratibu ni kwamba ukiambiwa kujielezea, basi unatakiwa ujielezee jina, umri pamoja na unapotoka.
Kwani mie hunijue? Tumbatu zima wanijua mie.
Mama, hii ni sehemu ya kazi na hii ni ofisi. Kwa hiyo naomba tu ungejielezea kunijua kufanya nini hapa.
Ah.
Twende, jina unaitwa nani?
Mie jina langu Namboto
Namboto nani?
Hamisi.
Haya. Mama, ndio hapa pana nafasi za ajira. Kwa hiyo nafasi hizo kwa watu maalumu na wenye sifa maalumu. Kwa hiyo tunaomba vyeti vyako.
Ah, haina shida.
Lete kwa hapa basi.
Ah, hapo ndo utakwenda vizuri. Haya. Sasa hichi hapa cheti changu cha maradhi ya pumu. Na hichi hapa nilifanya matete, nikapigwa sindano 3 za vichwa. Hichi hapa.
Sasa mama, sikiliza. Mama, una akili vizuri wewe?
Na akili vizuri ndo maana nije hapa ofisini.
Mama, hatukupaswa tulete vyeti hivi vya hospitali mama.
Sieji.
Sasa mama, nenda kakae, hujui taratibu. Kakae nikuelezee.
Kwa hiyo kakale
Yaani huna vyeti vingine mbadala wa hivi?
viwa kwenye begi lile.
Cheti gani na cheti gani? Tuonyeshe basi. Mama, huna vyeti vingine bali ya hivi?
Ninavyo viwa humu cheti changu cha ndoa na cheti changu cha kuvyaligwa.
Mama, hapa ndiyo kuna nafasi za ajira, lakini nafasi zenyewe ni kwa waliosoma tu, kwa sababu ni nafasi za engineering. Kwa hiyo unatakiwa uje na vyeti kamili na vyeti maalumu. Kwa hiyo labda mama, ningekushauri ujiunge kikundi na wenzako kwa ajili ya kuchukua mikopo ya serikali. Siku hizi serikali inakopesha mikopo kwa ajili ya kuendeleza vijana. Naomba mama, ungeenda tu kupumzika mama.
Da.
Wewe nenda tu.
Kwa hiyo nyende zangu.
Nenda tu mama, nenda tu kapumzike.
Basi nigeie japo ya nauli.
Nauli. Haina shida mama. Shida mama.
Ah, alhamdulillah.
Nenda.
Mungu katakulipa.
Aya, karibu.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.